Halmashauri kwa maana ya mstahiki meya alipata fursa ya kutoa salamu kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na mimi kama msaidizi, kama naibu meya wa halmashauri ya jiji, kwanza niungane na yale aliyoyasema, lakini kipekee niseme kwamba sisi madiwani wa halmashauri ya jiji tumeamua kwa dhati kabisa kumuunga mkono diwani mwenzetu, mbunge wa jimbo hili la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Kamoli, kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunaamini kabisa kupitia kwa kauli mbiu hii ya leo na bonanza hili la leo, Wanasegerea wote na Watanzania watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Umuhimu na dhamira ya sensa kila mtu sasa anaielewa. Watanzania wote tunaimba sensa, hakutokuwa na mtu wa kutokuhesabiwa katika tarehe hiyo. Kwa hiyo nitoe wito watu wajitokeze, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge. Asanteni sana, tuko pamoja.
Nawasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa DC Ludigija oye! Rais wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Tanzania, tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono kwa ajili ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi ili tuweze kuhesabiwa kwa maendeleo yetu ya Tanzania. Tukijulikana tuko wangapi, ndipo tunaweza tukapata faida ya vitu vya nchi yetu, kujua kwamba shule hizi watoto wanatakiwa walipiwe kiasi gani, tupate fursa nyingi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kwa sababu ya idadi yetu kujulikana ili kuweza kupata maendeleo. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, kwa sababu niko na wenzangu wengi, mimi nasema nawakaribisha sana Kiwalani. Kama mnavyoona ukaribisho huu uliokuwepo na mheshimiwa wetu mbunge kwa ushirikiano mkubwa, tunafanya maendeleo ya kata hii kama mlivyosikia na mlivyoona, kituo cha afya kile kikubwa kinajengwa na barabara zetu tayari ziko kwenye lami na maendeleo mengine mengi yanakuja, na masoko mawili ambayo tayari tunayo ambayo ni Bombom pamoja na Kigilagila, watu wanaendelea kufanya biashara. Kiwalani oye! Asante sana kwa hayo machache. Naomba kila mmoja wetu siku ya tarehe 23 ajitokeze kwa wingi ili aweze kuhesabiwa kwa maendeleo ya kila Mtanzania. Asante sana mheshimiwa.
Bonanza safi. Bonnah Kamoli oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpongeze sana mbunge wa jimbo la Segerea kwa kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka bonanza ambalo linafanya uhamasishaji kwa ajili ya kuhesabiwa sensa na makazi. Naomba niwaombe kwenye bonanza hili, si bonanza la kuona masiara, sababu ni bonanza kubwa limebeba jimbo zima la Segerea. Niwaombe tarehe 23 tujitokeze wote kwa wingi. Tunapohesabiwa ndio maendeleo ya jimbo letu linaenda kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tusipohesabiwa tukaficha wale walemavu, tukaficha wale watu ambao tutaogopa wasihesabiwe, hatutopata maendeleo. Naomba tumuunge mkono mbunge wetu na tuwatoe watu wetu, tusiwafiche, tuweze kuhesabiwa. Sensa oye!
Sensa oye! Salamu alaikum. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Bonnah kwa kumuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Ndugu zangu, nawaomba tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze wote tukahesabiwe na tuhamasishe na wenzetu. Kiwalani safi!
Bonnah oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bonnah special bonanza, je? Jamani, tumekusanyika hapa kwa lengo moja la kuhamasisha sensa na makazi ya watu. Ninaamini hapa jeshi kubwa, mabalozi wale lika la kwangu mimi, ninaomba tutembee nyumba kwa nyumba tuhamasishe sensa.
Sensa ya watu na makazi tarehe 23, kila familia ihesabiwe. Na safari hii jamani, ni mambo ya kiswaswadu, mambo ya kuhesabiwa kwa njia ya mtandao kidijitali. Hapo vipi?
Oye! Bona Kamoli oye! Mimi naitwa Tumike Malilo, diwani wa kata ya Bonyokwa, jimbo hili la Segerea. Leo tuko hapa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais, lakini pia kumsapoti mbunge wetu kwa kuandaa bonanza hili kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Naomba vikundi vya jogging muendelee kutunga nyimbo za kuhamasisha ili watu wahamasike. Sensa oye!